Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba unaambiwa sasa hivi Tanasha ameweza kuwanyoosha vizuri sana familia ya Diamond, huku ikionekana kabisa Mama Dangote akiwa mstari wa mbele kuhakikisha kabisa kwamba wana make things clear, manake wanataka Tanasha pamoja na Diamond waweze kukaa chini na kuweza kuwa kitu kimoja, lakini pia waweze kushirikiana kwa baadhi ya mambo. Sasa kama unakumbuka vizuri, Tanasha alikuwa na mahaba mazito sana na Diamond, lakini kwa bahati mbaya akaingia kidudu mtu kwenye penzi lao, na mwisho wa siku tukaona penzi likafa. Lilikufa kwa sababu tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa na mapenzi ya dhati na Diamond, lakini Diamond ni kama yeye alianza kubadilika na kuweza kuwapenda zaidi familia, lakini pia inaonekana kabisa kwamba familia ya Diamond haikumkubali sana Tanasha Donna Oketch, na kiasi kwamba ilianza kumdharau, na baada ya kumdharau na mambo yote kutokea, basi Tanasha akaamua arudi kwao Kenya. Sasa tunaambiwa kwamba kipindi hiki kwa kuwa Tanasha hajarudi tena baada ya mwaka jana kurudi, lakini sasa hivi inaonekana alivyoenda Kenya hakurudi tena, ni kwamba wanatamani sana aweze kurudiana na Simba ili mambo yazidi kuwa mazuri. Lakini pia inawezekana wanatamani kuona jinsi inavyokuwa kwa Zari the Boss Lady, au sio? Jinsi inavyokuwa kwa Zari the Boss Lady inaonyesha kabisa kwamba wanataka hivyo hivyo iwe kwa Tanasha Donna Oketch, kwamba kwa jinsi ambavyo tunaona Zari the Boss jinsi anavyoshirikiana na Diamond kulea watoto, ndivyo wanavyohitaji kwa Diamond, kwa Tanasha kushirikiana na Diamond. Manake inawezekana kabisa kwamba kitu wanachokitaka, wanataka tu ule upendo wa dhati kati ya mtoto pamoja na baba, lakini pia ukaribu wa mama pamoja na baba, yani ukaribu kati ya Tanasha pamoja na Diamond, ili mambo mengine yazidi kuendelea. Sasa kitu hicho nimekiona pia kimeweza kupostiwa na babake Diamond ambaye ameweza kuposti video na Naseeb Junior, na hii inaashiria kabisa kwamba pengine wanatamani wawili hawa wawe katika in good terms, au sio? Katika terms nzuri, au sio? Wawe wanashirikiana, wawe wanaongea vizuri, upendo wa dhati, kusiwepo na chuki ya aina yoyote, kusiwepo na kashikashi za hapa na pale, bali waweze kuelewana na waweze kushirikiana. Sasa inawezekana pia katika kuweka mambo mazuri, kuweka watu waweze kuelewana, Tanasha pamoja na Diamond waweze kuelewana, inawezekana kabisa kwamba mwenye Mama Dangote anatamani pengine Diamond aoe. Kama unakumbuka kwenye nyimbo ya Gere, Diamond aliweza kutoboa siri alichoambiwa na mama yake kwamba inabidi atulie, au sio? Atulie na inabidi, au sio? Aache chenga na danadana, au sio? Aache mambo mengi mengi, atulie na mtu mmoja aweze kushirikiana naye, aweze kupanga naye maisha na pia waweze kufika mbali. Sasa hawezi kufika mbali pasipo kufanya mambo maamuzi mazuri. Sasa tunaona Diamond anajaribu kuchekecha mambo, anajaribu kuangalia je, Zuchu anafaa pia kuwa katika mahusiano naye kimapenzi, lakini pia tunaona ni kama kitu ambacho hakiwezekani. Tunaona imepita kwenye comment watu wanasema kwamba Diamond hawezi kumuoa Zuchu, lakini pia sio mashabiki tu, hata timu Zari na wenyewe pia wamekataa na kusema kwamba hiyo ni kiki tu na wala haina healthy yoyote, yani haina afya yoyote, na tunaona Diamond ni kama amepiga chini hiyo issue. Lakini sasa ukiachilia mbali na hilo, tunaona kwa upande wa Zari, yeye ametulia tuli akiangalia mambo yanavyozidi kwenda, kwa sababu anajua muda wowote Diamond anaweza kuchange na pia kumtafuta mwanamke ambaye pengine anaweza kuwa naye katika mahusiano kipindi hiki. Sasa tunaona Mama Dangote mwenyewe hizo mishe huwa ndo hataki kabisa, na yeye anataka Diamond atulie na mtu mmoja aweze kuoa. Sasa tunaona Uncle Shamte, tunaona anajaribu kutafuta njia na nafasi.
ya kuweza kumshawishi Tanasha Donna Oketch aweze kurudi nyumbani kwa kuweza kumpigia simu, kusalimiana naye, kuongea naye, na hii pia itamsaidia pia kuweza kumsaidia pia Simba naye pia kuweza kulainisha moyo wake, pengine kwa namna moja ama nyingine waweze kukaa chini kushirikiana, lakini pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanakuwa katika amani. Lengo la Mama Dangote ni kuunganisha familia hii iwe kitu kimoja. Manake watoto kutokea kule South Africa, watoto kutokea pale Kenya. Yes, mtoto kutokea pale Kenya. Nazungumzia Nasib Junior, Tiffah pamoja na Nillan, wakikutana pamoja ndio kitu ambacho Mama Dangote anachokitaka. Yaani anataka familia iweze kuungana na kuwa kitu kimoja. Maana yake itakuwa ni nzuri zaidi kwake kwa sababu atajisikia furaha kuona kwamba familia imekuwa kubwa. Na kama unakumbuka vizuri, Esma aliwahi kutoboa siri kwamba familia yao wako wachache sana, au sio? Wako wachache sana, kwa hiyo wanataka wawe wengi, wanataka wawe wengi ili familia iwe kubwa. Kwa hiyo kwa udogo wa ukoo wao ulivyo mdogo, na pia tunaona hata Mama Dangote alimwambiaga Hamisa Mobetto kwamba ukoo umejaa, maana yake sasa wanataka ukoo uwe mkubwa. Sasa kitu ambacho kinaonekana, tunaona kwa jinsi ambavyo mambo yanavyozidi kwenda ni kwamba wanataka watoto pamoja waweze kukaa katika himaya moja. Lakini sasa ukiachilia mbali watoto kukusanyika kuwa sehemu moja, bali wanataka Diamond Platnumz aweze kuoa. Sasa ni nani atakayeweza kuolewa na Diamond? Maswali yamekuwa mengi sana. Wengi wametupa ndoano South Africa, wengine wametupa ndoano Kenya, wengine wanasema Zuchu. Lakini kwa asilimia kubwa ambaye pengine ana sifa zote, ambaye pia naweza kusema kwamba anapigiwa upatu na watu wengi sana ni Tanasha, kwa sababu Tanasha Donna Oketch hana mtoto na wala hajawahi kuolewa. Hajawahi kuolewa na mtoto wake ni mmoja, ndio mtoto wake wa kwanza Nasib Junior. Kwa hiyo nadhani huyo ndiye anayefaa kuwa mke wa Diamond kwa sababu ana sifa zote. Kwanza ni mzuri, mdogo, lakini pia ni mpole. Diamond alimpa sifa zote Tanasha Donna Oketch, lakini pia tunaona hata Mama Dangote alimshauri Diamond aweze kumuoa Tanasha, lakini tunaona kwa kipindi hiki mambo yanazidi kuwa magumu kutokana na mazingira, kila mtu yuko busy anafanya mambo yake, lakini na imani kabisa Mama Dangote anaweza kuwaunganisha Tanasha pamoja na Diamond waweze kuoana. Kwa hiyo yapi maoni yako kuhusiana na hili? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.